Karibuni kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kwa majina ninaitwa Caritas Mbota, ni muuguzi mkunga katika hospitali ya Kivulini Maternity Africa iliyoko Arusha. Leo tutaenda kuongelea kuhusu imani potofu kuhusu ulaji wa mayai kwa mama mjamzito. Ni makabila mengi ambayo yana imani hii, sio kabila moja. Makabila ni mengi ambayo yana imani ambayo inasema mama huyo asitumie mayai au hatakiwi hata kutumia mayai. Lakini leo tutaenda kuona walau tupate elimu kwa nini mama huyo anatakiwa atumie mayai. Cha kwanza kabisa ambacho kinatupeleka kwamba mama huyu ale mayai. Mayai kwa mama huyu mjamzito yanamsaidia mama huyu kwanza apata protein, vitamini A, na kingine pia anaenda kumsaidia mtoto wake aliye tumboni pia kuzuia magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo magonjwa hayo mengine yanazuiliwa kwa sababu mama ana nguvu, mama ana vitamins mwilini. Hayo yote yanaenda kusaidia kuzuia hayo magonjwa. Na mayai hayo ni kiasi gani sasa unaweza kutumia kwa siku? Mama mjamzito anaweza kutumia mayai mawili kwa siku. Mayai mawili tu yatamsaidia huyu mama kwa siku. Akipata hayo mayai mawili, huyu mama anaenda kujitengenezea vitamini A na kujikinga, kumkinga mtoto na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tuache imani ambayo inatupelekea tusitumie mayai kwa mama mjamzito. Na kwa wakati, na kuna makabila mengine wana sababu zao binafsi, sio kwamba hawaelewi kwa nini mama atumie mayai, lakini imani yao kubwa ni kwamba mama huyo ataenda kuzaa mtoto aliye mkubwa, na kwa asilimia kubwa hawa mama utakuta wanajifungulia nyumbani. Kwa hiyo wanajaribu kumsaidia ili mtoto huyo akiwa mkubwa atapata changamoto. Kwa hiyo sasa hivi tuna vituo vya afya karibu kila kata, wa mama au jamii kwa ujumla, tunaomba mjifungulie hospitali ili tuepukane na hizi changamoto na imani potofu. Mama mjamzito anaweza kutumia mayai, na mayai hayo inawezekana sio kila siku atakuwa anakula hayo mayai. Kuna virutubisho vingine, kuna protein aina nyingine. Mama utakuta anapata mayai labda mara mbili kwa wiki, lakini mpaka anajifungua mama huyu hakatazwi kula mayai. Huyu mama mjamzito anatakiwa apate mayai, tuseme kile kitafunio cha asubuhi labda kwenye saa 4. Kwanza kabisa pia huyu mama baada ya kila mlo anatakiwa baada ya masaa 2 apate chochote, tunaita asusa. Kwa hiyo huyu mama moja kwa moja hatutaki akae muda mrefu na njaa. Huyu mama tunataka kila baada ya muda fulani apate chochote. Kwa hiyo tunamshauri mama, kama umechagua kupata yai, pata yai asubuhi na jioni muda unapata asusa ukapata kitu kingine kama mihogo au chochote kile ambacho wewe mama mjamzito unaona wakati huo kwako ni kitu sahihi. Mama huyu kama hatatumia mayai moja kwa moja, hakuna sababu ya moja kwa moja kwamba inaelekeza kwa kukosa tu mayai mama akaingia kwenye changamoto, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinafunika kile ambacho umekikosa. Ndio maana tunasema hata katika kundi la protein tuna protein ambayo inatokana na wanyama na jamii ya mikunde. Kwa hiyo akikosa nyama akapata maharage au jamii ya mikunde ni kitu sahihi. Akakosa hizo akapata mayai, bado atakuwa amefunika kile ambacho tunakihitaji kwenye kundi husika. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kwa maelekezo na masomo zaidi. Asanteni.